Wakati kocha wa wekundu Msimbazi Simba akisema wao wamejipanga kuelekea katika mchezo wa hii leo kati ya Tabora United pamoja na Simba. Kocha wa Simba Fadlu Davids anasema wanahitaji kuwa na mafanikio msimu huu kwenye kila mechi ya ligi, ambapo alisema wana malengo ya kupata pointi 3 na anaamini mchezo wa hii leo utakuwa hivyo kutokana na maandalizi mazuri walioyafanya na wachezaji wake wote. Lakini kwa upande wa wachezaji wao wamesema wamejipanga vizuri kuweza kupata matokeo mazuri. Sasa mchezaji ambaye atakuwa anatazamwa hii leo ni striker mpya, mshambuliaji mpya wa kupatwa kwa jua, Leonel Ateba kutokea pale katika klabu ya USM Alger ambaye sasa amesaini na klabu ya Simba. Kitu ni kwamba sasa hivi kocha Fadlu Davids hakuna kitu cha kusubiri tena. Kitu ambacho anatakiwa leo ni kuanza kutumika rasmi sasa. Na kwa tetesi ambazo zipo ni kwamba leo Leonel Ateba ataanza kikosi cha kwanza moja kwa moja na huenda leo akaingia kambani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kama leo akianza basi huenda atafanya maajabu yake. Hicho ndio kitu ambacho nafikiri uongozi umemtaarifu au anatakiwa kuongeza confidence sasa hivi. Kama unavyojua mshambuliaji ukishafunga goli la kwanza basi unakuwa na confidence zaidi na zaidi kwa ajili ya kuweza kuscore another goal. Kwa hiyo leo Simba huenda akamweka mshambuliaji wawili mbele, kukawa na Leonel Ateba pamoja na Steve Mukwala, ambaye Leonel Ateba atakuwa anamsaidia Mukwala katika kuassist au Leonel yeye atakuwa anafunga moja kwa moja. Ina maana hiyo akimwanzisha Mukwala na Ateba basi itabidi viungo washambuliaji wao wawili, yani Mutale pamoja na mwingine mmoja apungue kabisa. Kwa hiyo leo tutegemee makubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba baadaye wakicheza na Tabora United majira ya saa 10 na dakika 15.